Na tunakusukuma na maombi. Ile kazi unataka, usiogope. Hakuna mahali hauwezi fika, hakuna mlango hauwezi funguliwa. Wale mnaona wameingia walizaliwa kama nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Wakasomeshwa kama nyinyi vile tunawasomesha. Amen. Walistruggle vile mna struggle. Bwana Yesu asifiwe. Nikiongea hiyo ninataka kuwapatia moyo. Ikiwa kuna mtu alikwambia hauwezi, from today tunataka ujue ya kwamba wewe unaweza. Amen. Wewe sio yule aliambiwa, wewe utaweza. Wewe unajichukia, kazi yako tu ni kusmoke, kuvape, kuclub kila wakati. Rudi kwanza. Rudi kwanza, uanze maisha upya. Na uanze maisha upya na God. Na kwa hakika you are not going to be a failure. You are not going to be a failure. Amen. Guy. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasikiaga anaweza simama kiti ya wanasiasa? Niko huko. Mwathani. Na ni nyinyi mnato simama, nataka usimame na miguu. Mwenye anasikianga hiyo kitu ya pigeni ya makofi. Mukama kamuno. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kiti gani yoyote kwa government? Uende ukipanda. Unatakanga gani? Kiti gani? Yoyote. Basi. Kiavo wendete hii. Okay. It is good. Not Pastor Monica nona. Aya ni turamahoera. Kiu mwaiga ni mugutwika. Mumesemea mahali panapofaa. Amen. Mumesemea na muangalie vizuri watu wa Gethu. Kura kwa huyo kijana. Wetagwo atia? Unajua mnaona kama ni mchezo. We are not joking here. Bwana Yesu asifiwe. We are not joking. Unajua kitu imenistua ni hii. Wakati majenzi walitoka kwa barabara, sababu mlikuwa mnaenda kung'oana kwa viti, na hapa ni wawili tu nimeona. Mlikuwa mnang'oana mkalishe nani? Ah, it's just a question. Mlijaa huko, mlikuwa mnang'oana mkalie na mkalishe nani juu? Naona hakuna, ni wawili tu. Eh? Tukae chini, tutawaombea. Hii lazima tutaombea hapa, hamtatoka hivyo. Turudi mahali tunafaa. Na wale wanaohitaji kazi hapa, mtatoka tukiamini kazi mtazipata. Na wewe uko shule, tafadhali tia bidii, msicheze na masomo. Hata kama kuna career unasikia inamea ndani yako, usifanye isukume masomo. Maliza masomo, career later. Amen. Soma masomo, usidisappoint your parents. Acha niwaambie, tuna struggle nyingi sana kulipa hiyo fees. Kwa hivyo wakati unapokosa kusoma na bidii, una disappoint your parents, na wakati mzazi roho yake inainama, unapata hakuna baraka. Kwa hivyo nawaomba, tia bidii kwa masomo. Sababu masomo hayo yako ndio utakalia juu. Hata kama ni hizi viti tunasema hauwezi kalia without a certificate. Tia bidii, haujui kesho yako Mungu amekupangia nini. Nilikuwa nawaambia your future is your choice. It is your choice. Wewe ndio utaamua maisha yenye unataka kuishi baadaye. Na wakati uko in that age muko, mtu hajua, unaonanga mambo yote ni mazuri. Unapata msichana 20s, 19, 20s huko. Unapata, unajua wewe you are the most beautiful lady. Unashinda kwa kioo ukijipodoa podoa. Wakati miaka itafika kutoka 29, ndio utajua ya kwamba Ngai, vile nilikuwa ninaona sio hivyo. Hapo ndio unaanza kukimbizana na maisha ukiwa 29. Wakati uko mdogo uko sawa, sasa uko sawa kabisa. Vijana mko sawa ukiwa hiyo miaka. Na tafadhali na waomba usikubali kupoteza uzao wenu chini. We Wamebebwa na spirit ya masturbation. Hiyo inafanya muharibu ndoa. Wakati wako wa kuoa ukifika, utapata umepoteza watoto, mamilioni ya watoto chini, hautapata, hautakuwa na nguvu ya kuzalisha. I am telling you the truth. Lakini Judy, we have to tell. No. Mnasikia? What happens? What happens? Wakati utafika wakati wa kuoa, wewe kijana, utakuwa zero, zero, zero. Kwa nini upoteze watoto wako chini?